Jivunia wajua, yaani huwezi kunieleza chochote. Nachotaka watu waijue kweli.
Amen.
Mpaka nitaka nijue leo nauliza maswali, msiponijibu nashughulikia mwenyewe.
Amen.
Si mnasema yule mtumishi anapotosha watu, anawadanganya watu. Sasa leo kiwanjani hapa kote mchana, mimi nayepotosha watu tujibu hilo nayo hamjajibu. Umeona, hili ndio tatizo la sisi.
Amen.
Haya, wachungaji, manabii wenzangu, hii ibada ya keki ya upako na mafuta ya upako, mchanga mnauziwa huu wa kujengea nyumba siku hizi Mungu, hii nayo imeandikwa wapi? Wakristo mmerundikana huko, Waislamu mmerundikana huko. Haya, kitabu hiki hapo, mniambie uuzaji wa michanga na mafuta ya upako na vinginevyo vinatokea katika kitabu gani? Mimi mbukaa na hamia huko huko. Hii nayo hamna. Wakati mnapanda magari mnaenda kununua michanga nyinyi. Mafuta ya kukaangia mboga siku hizi Mungu. Na kuna maajabu. Mafuta ya kukaangia mboga yamekuwa nini? Hivi tunaenda wapi? Mimi jamani nauliza maswali, mkishindwa nashughulikia mwenyewe.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Haya, twende taratibu. Kuna kakitu kanaitwa kipaimara. Bwana sina, nataka tu niulize maswali. Kuna kitu kinaitwa nini?
Kipaimara.
Kipaimara. Sawa sawa. Haya, ndugu zangu wa Kristo, niambieni umo kwenye Biblia kinapatikana kitabu gani? Mimi kiniendesha maandiko, maanake tumesema aliye kinyume cha Biblia ni wana nini?
Shetani.
Nitakufunulia leo, nakufunulia maandiko na kuonyesha. Haya, kipaimara. Kipaimara ndugu zangu, tuna kwani wewe hujapata kipaimara? Hujapata? Si umepata wewe. Sasa nataka kujua kwenye maandiko kiko sehemu gani? Mimi ukinijibu sina maneno. Mimi nitakuwa sijasoma, wewe umesoma. Una uelewa mkubwa. Sawa sawa? Mbona majibu unanyosha mkono tu unaambia bwana kiko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Hilo nalo hamna. Hilo nalo nini?
Hamna.
Hamna. Kwani akiondoka kuna tatizo gani? Mimi sehemu yangu. Hii ni sehemu yangu. Hata dakika, unajua kweli ikiongelewa kumbe hata dakika 5 inakuwa kama miaka